Kinaitwa ngome. Kuna kitu kinaitwa ngome. Lakini tuko kwenye ngome, tunatumia tenzi au lugha ya wakati au ya nyakati tatu tofauti. Lakini ninaomba nitumie kitenzi hii kuelezea ngome. Kitenzi hii kuelezea nini? Ngome. Hebu sema ngome. Ngome. Okay. Naomba nitembelee neno uzio. Sema uzio. Kuna ngome iliyojengwa kama uzio na kuna ngome iliyojengwa kama kinga. Narudia tena, kuna ngome iliyojengwa kama uzio na kuna ngome zilizojengwa kama kinga. Amen. Amen. Daudi anasema Bwana ni ngome yangu. Maana yake anazungumza ngome kama kinga. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna ngome ambayo maadui hutengeneza kama namna ya kukuzuia.
Adui hawana nguvu,
Namna ya kukuzuia. Sasa nisikilize kwa makini. Jambo la kwanza,
tena wanakutafuta
lazima ujue ngome ni nini.
nguvu za Mungu,
Jambo la pili, lazima ujue ni ngome ipi imejengwa kwako. Sasa tunaenda kwenye kitu kinachoitwa aina za ngome. Aina za ngome.
ngome za kukataliwa,
Aina za ngome. Andika tu hivi kama unaandika. Aina za nini? Za ngome. Kumbuka tunazungumza kuhusu uzio. Ngome hii inapojengwa kwako ina uwezo wa kudhibiti kila kitu katika maisha yako isitokee. Ina uwezo wa kudhibiti kitu ambacho Mungu kabisa amekusudia ije kwako isitokee. Hivi tunaelewana? Yaani mbingu imeshasema apewe, umeshaandikiwa, umeshafanyiwa kila kitu. Mungu amekusudia kabisa kukubariki kabisa. Tena wakati mwingine ukiomba Mungu anashangaa, unaomba nini? Unaomba nini? Tena kuna maisha tunaishi but namna ambavyo Mungu anatuona sivyo. Si angalia, malaika anamwambia Gideon, Bwana yuko pamoja na wewe e shujaa. Shujaa anajibu kama mtoto. Mungu alikuwa mwongo? Nauliza swali, Mungu alikuwa mwongo? Mungu hakuwa mwongo. Lakini kuna ngome ambayo ilikuwa imejengwa kinyume na kila ambacho Mungu amekusudia kuwa juu ya maisha ya Gideon. Bwana Yesu atusaidie. Bwana tusaidie. Okay. Wakati wa Danieli aliingia kwenye maombi siku ya kwanza, jibu likatumwa. Siku ya kwanza, yaani alipiga tu magoti akasema, Mungu Baba, ninahitaji 1, 2, 3. Mungu akajibu siku hiyo hiyo. Hey! Ikainuka kitu kinachoitwa ngome ya Kiajemi. Ikajengwa kwenye anga, haipiti.
Hawana lao tena.
Biblia inasema yule malaika aliyepewa agizo ya kufikisha ujumbe kwa nabii Daniel kwa habari ya taifa la Israeli alipigana vita siku 21, akaona haitoshi, ikabidi amwagize Gabrieli, njoo pigana nini? Na malaika anamfika kabisa, anamwambia Danieli, toka siku ya kwanza ulipoanza kuomba majibu yameshatoka. Na kule nimeacha vita vinafanyaje? Nimekuja kukukimbilia ka message, usiendelee kulia.
Kutoka
Kuna watu wanaomba, wanaendelea kusugua magoti, wanaomba, wanalia usiku na mchana, lakini mbingu imekwisha achilia majibu. Biblia inaposema ombeni nanyi mtapewa, usifikiri Mungu ni kichaa. Mungu sio kichaa. Amekosekana mtu atakayesema achia huyo mtu hastahili kuwa na maisha.
Kidogo kuzimu wanapata shida isiyokuwa ya kawaida. Na nakuomba ujitambue. Naomba ufanyaje? Kuna watu, ngoja nikueleze ukweli. Kuna watu wamewekewa ngome, hata wakienda kanisani hawajui wameenda wapi. Hawajui? Yaani ukiwauliza kesho kutwa hivi, anaweza kukaa nyumbani akawauliza watoto, hivi jana nilienda kanisani kweli? Sema ngome. Sema tena ngome. Leo ni siku special kwa ajili yako. Kwa hiyo ngome hizi kwa sababu yako mengi. Kuna ngome nyingi. Hizi ngome pia wanatumia kudhibiti matakwa ya Mungu yasitokee katika maisha ya mwanadamu. Ngazi za ngome. Kuna ngome ya ngazi ya familia. Ngome ya ngazi, ngome inaanza kwenye ngazi ya familia ulikozaliwa. Angalia, Nathanaeli anatoa habari za Yesu kwamba nimemuona Masihi, nimemuona mtumishi wa Mungu nabii yule ambaye ametabiriwa na Isaya. Sema Yesu nisaidie. Yule ambaye ametabiriwa na nabii Isaya amekuja. Akamuuliza ni nani huyo? Akasema Yesu wa Nazareti. Angalia alichojibiwa. Alijibiwa hivi, hivi jambo jema linaweza kutokea Nazareti? Nyumbani. Ngome, ngazi ya kwanza ya ngome ni mahali ulikozaliwa. Ngome ya kifamilia. Ngome ya kifamilia. Watu hawakuamini kwa sababu umetokea kwenye familia fulani. Watu hawakupi utawala. Watu hawakupi unachotaka. Ingawaje una sifa za kupewa, ingawaje una sifa ya kufanya kazi, lakini kwa sababu wewe ni kabila fulani. Ni kabila fulani. Zuia. Zuia. Sema Yesu nisaidie. Sema tena kwa sauti, Yesu nisaidie. Na watu wengi kwa bahati mbaya wanatembea na hizi ngome. Kuna ngome nyingi. Nimesema ngazi ya kwanza ni ngazi ya kifamilia, ulikozaliwa kwenu kuna ngome. Kuna ngome. Ulikozaliwa kuna ngome. Sasa hebu anza kufuta ile picha. Ulikozaliwa. Ngazi namba 2. Ngazi namba 2. Sehemu ya pili ambayo ufalme wa giza hujenga ngome ni sehemu inayoitwa ukoo. Unajua kuna tofauti ya familia na ukoo. Kuna tofauti ya familia yenu na ukoo wenu. Na hayo maeneo mawili ndio maeneo ambayo shetani akitaka kufanya chochote kwako, mchawi akitaka kufanya chochote kwako, anaendaga huko. Anaenda wapi? Kule. Sasa ole wako ukutwe kule. Ole wako ukikutwa una bahati. Mwambie ndugu yako leo usikubali kuwa ndani ya hiyo ngome katika jina la Yesu. Haleluya. Ngazi ya kifamilia, tumezaliwa hapa, tunaishi hapa. Tunaishi hapa. Ngome ya kwanza iliyokuwa inanidhibiti mimi nisimtumikie Mungu. Sema ngome ya kwanza ni ngome ya familia. Why? Mungu aliniita akaniambia nitakufanya kuwa kizazi cha kimataifa. Shetani akaja kutoka kuzimu. Sema shetani. Sema shetani. Mimi nilikuwa mtoto mdogo kiroho, sielewi chochote. Lakini Lucifer alikuwa anawatuma maajenti wake kwetu. Unaelewa vizuri? Nikaomba siku moja, nikaomba karibu mpaka jioni, nalia tu machozi. Namwambia Mungu, why? Nini kilichoka hapa? Unajua nilimkamata agent akaniambia hivi, wewe ndio mtoto wa kwanza wa kiume kwenye hii familia na wewe ndio mtoto wa mwisho. Sheria iliyoko hapa uruhusiwi kutoka. Ngome hiyo.
Halo? Halo? Hiyo tayari ni ngome. Kwa sababu kuna sheria yao iliyowekwa toka mwanzo. Siruhusi kutoka. Nikasema labda naota. Hebu ngoja niulize ulize. Nikaanza kuuliza, nikaambia lakini hao wauliza hawajui kwamba kwa nini nawauliza. Wakaniambia ni kweli. Unajua wewe unataka ujenge hapa hapo, uishi hapa hapo. So tatizo sio kujenga na tatizo sio kuishi. Mimi ni nani? Kwa hiyo nadhibitiwa kupitia kamba ya urithi. Unaweza ukashangaa unazaliwa mtoto wa kipekee. Sikiliza nikwambie, watoto wa kizazi cha Mungu huwa wanazaliwa kwa mpango maalum wa Mungu, na watoto wa kizazi cha miungu huwa wanazaliwa kwa mipango maalum ya miungu. Hebu sema Yesu nisaidie. Naongea na watu wanaoelewa. Sasa ngazi ya kwanza ni hapo. Nikabidi nikanyanyuka vizuri. Kwanza nikaanza kutangaza katika mwili. Hebu sema ngome. Ngome ya kwanza ambayo tunaishughulikia leo ni ngome inayoitwa ngome ya manuizo. Ngome ya kunuiwa. Ngome iliyojengwa kwako kwa kunuiziwa maneno. Ngome ya manuizo. Hebu sema ngome ya manuizo. Sema ngome ya manuizo. Mchawi anapotaka kukujengea ngome, number 1, atakuangalia wewe ni nani. Atakuangalia wewe ni nani. Walichunguza nyota ya Yesu wakamgundua ni nyota ya kifalme. Number 2, haizuiliki. Maana yake hii nyota lazima itawale. Wakaona namna pekee ya kufanya ni kumuua. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Alichokifanya Mfalme Herode, alimuuliza mtoto amezaliwa wapi? Amezaliwa wapi? Hebu sema manuizi. Sema tena manuizi. Kuna vitu vimesemwa tu kirahisi, wewe ukachukulia ni rahisi, lakini leo yanakuadhibu. Leo yanakuadhibu. Mimi huwa mtu akinizungumzia kitu sina utani na hicho alichokisema. Naweza nikanyamaza kimya, lakini nitakaposogea kwenda sehemu fulani utanikoma. Kabla hayo yote uliyoyasema kutokea kwangu, yametokea kwangu mara 7. Unaelewa? Hebu sema ngome ya maneno. Sema ngome ya maneno. Maneno yanaweza kuwa ngome na yanaweza kuwa sehemu ya mafanikio ya maisha yako. Maneno ya kinywa cha mwanadamu, hasa kinywa chenye mamlaka, aidha ya kipepo au mamlaka ya Mungu aliye hai, ina uwezo wa kujenga ama kubomoa. Sikiliza kwa makini. Wakati Mungu ameniita, aliniambia chunga ulimi wako kuliko chochote unachochunga, kwa sababu kuna mambo utayaongea japo sikukwambia uzungumze, yatatokea, kwa sababu nina agano na huo ulimi. Kama Yesu nisaidie. Sikiliza kwa makini sana. Sasa kilichotokea ni hivi. Kinachotokea ni hivi. Wakati wana wa Israeli wanaenda Kanani, walitumwa wapelelezi 12. Nisikilize kwa makini. Walitumwa wapelelezi 12. Wapelelezi 12 wakarudi 10. Wakarudi 10. Na nitakwambia kwa nini. Wale 10 waliorudi walirudi na maneno mabaya, machafu, yasiyofaa, maneno yaliyobeba ngome ya kuzimu wa shetani mwenyewe. Yaani wale walioaminika, walioonekana kwamba ndio vichwa, waliotumainiwa, walirudi na ngome za kutosha. Hakuna mchawi mbaya kama mchawi aliye karibu na wewe. Kama Yesu nisaidie.
Kwa sauti sema Yesu nisaidie. Wangapi wananielewa ninachokisema? Sema ngome. Toa sauti yako, sema ngome. Sasa nini kimetokea? Wakatangaza habari mbaya. Walipotangaza ile habari, watu wakajutia neema ya Mungu. Moja, watu wakakata tamaa. Mbili, watu wakamgeukia Musa. Tatu, watu wakamwasi Mungu. Why? Walijengewa ngome. Walijengewa ngome. Sema ngome. Sema ngome. Adui wako anapoona unaenda sehemu na majibu yapo na kuna baraka, anachokujengea kabla ya kila kitu ni ngome, ili usimame, ili usimame. Utashangaa unaanza kusimama, unaanza kusema 1, 2, 3. Sio kila unachoongea unapaswa kuongea. Sio kila unachojibu unapaswa kujibu. Hebu sema ngome ya manuizi. Sema ngome ya manuizi iyeyuke leo katika jina la Yesu. Inapojengwa ngome kama hiyo, ni rahisi mno mtu kuacha njia iliyonyoka na kupita njia ambayo sio. Angalia, wakati unatembea vizuri njiani, ukikutana na mtu akakupotosha, akaamua kukudivert, akamwambia pita hapa, unakopita sio. Kama utajiachia tu kidogo, huyo hayo maneno aliyozungumza yatakuwa usio, na yatakuwaje usio? Utapita hiyo njia, na ukipita hiyo njia unapotea. Sema ngome. Sema ngome. Wangapi wananielewa ninachokisema? Ngome. Nini? Ngome. Kuna watu, sisemi shetani, kuna watu wamewekwa na shetani katika hii dunia, wamewekwa kama ngome tu. You know what? Unahitaji neema kubwa kuliko kitu chochote katika hii dunia ili kugundua watu waliowekwa kama ngome, kwa sababu katikati ya watu 100, watu 90 ni ngome. Sikiliza, ukifanya makosa watu 1000 watakukosoa. Ukifanya vizuri mtu mmoja atakusupport, umefanya vizuri. Mazuri utakayofanya katika hii dunia, dunia inaficha. Hakuna mtu anayemsifia mtu, lakini ubaya wa mtu, ukitaka kupata hela vizuri, tengeneza mtandao wa kusema mabaya ya watu, utaona. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Umeona eh? Watu 10 ni ngome. Watu wawili ndio watu wenye habari njema. Wenye habari njema. Sio kila unayemuona ni support kwenye safari yako, ni kweli atakusupport. Halo? Halo? Wengine ni ngome. Hivi tu Yesu alikuwa na Petro, wanatembea pamoja. Petro anasema wewe tu ndiye Bwana, wewe tu ndiye Masihi. Tena anategemewa kuachia ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Anamwambia Yesu usiende msalabani. Shetani. Yale maneno Yesu angesikiliza asingeenda msalabani. Asingeenda wapi? Si alikuwa rafiki? Si alikuwa rafiki? Moja ya mtu unayetakiwa kuwa makini naye ni yule mtu unayemsikiliza kuliko mtu yoyote. Hello? Hello? Kwa sababu mahali pa kwanza pa kujenga uzio kwenye maisha ya mwanadamu ni utashi. Ukitaka kumfelisha mtu kimaisha, kamata nafsi yake. Kamata nafsi yake. Ndio maana inapofika sehemu mtu amekuwa mwiba, amekuwa shida, amekuwa kilio, amekuwa maombolezo, ni haki yako ndani ya Yesu kumweka kando ili usonge mbele. Piga kelele, sema yes. Listen. Wakati Yesu ananitrain kiutumishi, alinifundisha moja ya kitu ambacho amenifundisha. Halo? Moja ya kitu alichonifunza ni kuishi mwenyewe. Ni kuishi mwenyewe. Mimi nimeitwa, mimi sikuwa na marafiki. Hamna. Nilifundishwa maisha ya upweke.
Ya kukaa mwenyewe, kwa sababu Yesu aliona kwamba ulimwengu ukoje. Wakati mwingine tunalia kwa maisha ambayo tunapitia, lakini nataka nikwambie hakuna jambo ambalo halina kusudi katika maisha yako. Mhubiri anasema kila jambo lina majira yake na wakati wake na kusudi chini ya jua. Hata kama unalia, hata kama amekuacha, huenda asingekuacha ungekufa. Ipo sababu ya chochote kinachotokea kwenye maisha. I tell you. I tell you. Hallelujah. Sema Yesu nisaidie. Kuna vitu huwa hatutaki kuachia, hatutaki viwe mbali na sisi, but Mungu anaangalia hatima hicho kitu kikoje. Barnaba na Paulo wameteuliwa na Roho Mtakatifu toka mbinguni. Alishuka mwenyewe akasema hivi, baada ya maombi ya kufunga siku ngapi? Si wamepiga kafu, wakamuita Mungu, Mungu akashuka akasema nitengeeni Barnaba na nani? Na Paulo. Hey, walipofika njiani Barnaba akaanza zake. Hey, hey, hey. Paulo akamwambia pita hivi. Tumeitwa wote lakini hatima ni tofauti. Ndio maana Paulo aliandika nyaraka 13, nyingine aliziandika akiwa gerezani. Why? Alijua kwamba hata wanafunzi wakiniacha, hata wakinitenga, hata wakikaa mbali na mimi, alimradi Yesu yuko nami. Shika kiuno. Mwanamke ulioko hapa, shika kiuno. Kamata kiuno. Kama ni mwanaume kamata kitovu. Sema Bwana Yesu. Utaanza kusikia moto unapita kwenye kiuno cha mwanamke. Ninaona viuno vya wanawake zinabeba nyoka. Nyoka wanakutafuna wakati wa period. Kama mama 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 mama. Kama nyoka upo kwenye kiuno cha mwanamke, unamla wakati wa period. Fire! Shikamata, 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 shikamata. Wachukua wanawake, chukua. Huo ndio muujiza wake. Leo ndio mwisho. Kiuno kinakutesa. Chomoka, chomoka, chomoka wewe. Huyo nyoka anaondoka, anadisappear, disappear haraka, disappear, disappear, disappear. Shikamata, shikamata. Sema kitovu changu ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Achia haraka, achia haraka, achia haraka. Sema kila ngome iliyojengwa kwenye kitovu changu yeyuka, yeyuka. Sema enyi majini, enyi wachawi, sikia sauti ya nabii kwa jina la Yesu, niachie. Yes. Yes. Kiuno chake na kifungua. Kiuno. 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 Nyoka unayekunywa damu. Nyoka unayejenga ngome. Unakunywa damu yake. Unakunywa damu yake. Kila mwisho wa mwezi. Karika marehemu. Yatoko. Ya. Nyota zilizoko kuzimu. Nyota. Nyota za wanawake zilizopelekwa kuzimu. Naziita, naziita, naziita. Toka kwa jina la Yesu. Wache mateka huru. Wache, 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 wache. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, mimi ni kazi ya mikono yako. Leo nimejileta kwako. Yoyote yule aliye kinyume nami asinipate tena kwa damu ya Yesu. Leo nimekombolewa na hakuna atakayeniweza kwa damu ya Kristo. Shangilia Bwana.
Aende wapi?
Atoke kwenye familia yetu.
Aende wapi?
Wana uriziki. Tenganisha, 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 tumwache huyu.
Aende wapi?
Tenganisha, tenganisha, atoke kwenye ukoo.
Kwani wewe nani? Kwani wewe nani?
Ukoo wa mume. Atoke, tenganisha ukoo wa mume.
Wewe ni nani? Kwa nini hamtaki? Anakosa gani?
Aondoke, aondoke, aondoke.
Why? Kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi?
Unatufatafata wewe.
Kwa nini hamtaki?
Tumtaki.
Kwa sababu zipi?
Anatuunguza, anatuunguza. Hatumtaki kwenye familia yetu.
Enough is enough. In Jesus' name. And don't come again. In the name of Jesus Christ, I said you pray. In Jesus' name. Inua mikono yako juu. Sema, mwana wa Mungu, asante kwa neema yako kunitembelea kwenye madhabahu. Leo na milele nitakutukuza. Shangilie Bwana Yesu. Mwongezee Yesu makofi. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Ngome zimeanguka. Sema sehemu ulipo. Tulia. Tulia. Nataka tujenge ngome. Nani yuko tayari kujenga ngome? Nani yuko tayari kujenga ngome? Tulia, tulia, tulia. Sitaki warudi tena kujenga. Nataka tujenge ngome. Nani yuko tayari? Shika sadaka yako nzuri kwa Bwana. Shika sadaka kiagano katika na Mungu. Shika sadaka kiagano. Na naenda kujenga ngome saba. Ngome saba. Wakirudi hawatakukuta. Uko tayari? Nyosha mikono yako. Tunaenda kumaliza ibada. Ukicheza hapo utapitwa. Tunajenga ngome saba. Hebu sema ngome saba. Hebu sema ngome saba ya ufalme wa mbinguni ndani ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu. Sema leo ninasimama kiagano mbele ya madhabahu. Mbele ya madhabahu. Sema leo. Tulia, toa sauti. Sema leo ninasimama kiagano. Ninaungana na nabii wa Bwana
kwenye madhabahu kuhusu nyumba yangu. Najiconnect na hii madhabahu kama ngome yangu kuhusu watoto wangu, uchumi wangu. Nainua ngome ya moto juu ya Tanzania, juu ya Arusha. Ninajenga ngome ya moto, ngome ya moto, ngome ya moto, ngome ya moto kwenye kanisa, kwa watumishi, kwa watoto wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najenga uzio wa moto.
Jesus. Shangilia Bwana Yesu. Mwambie ndugu yako ngome zimeanguka.